Na zaidi ya vijana 200 wa halmashauri ya Kibaha mkoani Pwani wameshiriki uzinduzi wa programu ya Via Jiandalie Ajira inayoendeshwa na Taasisi ya Ujasiriamali na Ushindani Tanzania TECC kwa ajili ya kupata mafunzo ya stadi za maisha na ujasiriamali.
Akizindua programu hiyo, mkuu wa wilaya Kibaha Suta Mshama amesema programu hiyo ya Via Jiandalie Ajira imekuja katika kipindi kizuri ambapo vijana watapata mafunzo hayo na kuwawezesha kuanzisha miradi ya uzalishaji mali kupitia viwanda vidogo vidogo. Mkuu wa wilaya hiyo amesema programu hiyo itaondolea vijana tabia ya kujiingiza katika vishawishi kama vya madawa ya kulevya ambayo yanawaathiri na kupoteza nguvu kazi katika uzalishaji mali sambamba na kupiga vita hali duni za vipato.
Mwenyekiti wa mfuko wa Rais kasema Tanzania nzima Pwani ndio mahali ambapo wameonekana wanarejesha 100%. Kwa hiyo nadhani wakiambiwa vijana na mifano waliopewa leo, tunakwenda kuondokana na vijana wanaokaa mitaani, tunakwenda kuondokana na vijana wanaovuta madawa ya kulevya. Vijana wengi yamkini wakati mwingine anaingia kwenye vishawishi kwa sababu ana cha kufanya tangu asubuhi.
Meneja uenezi na uhamasishaji taasisi ya ujasiriamali na ushindani Tanzania TECC Bwana Abdul Juma amesema programu hiyo itawezesha vijana kupata mafunzo ya stadi za maisha, ujasiriamali, kuunganishwa na walezi wa kibiashara na kupatiwa mikopo ya kuanzisha au kuendeleza shughuli zao za uzalishaji mali.
Tunaotoa kwa vijana ni kwamba sasa waamke, wahamasike, waende halmashauri wachukue fomu za maombi ambazo zinatolewa bure, na mwisho ni tarehe 24 mwezi huu. Awamu hii ya pili fomu za maombi zitaishia tarehe 24, baadaye procedure nyingine za kuweza kuwatafuta hao vijana wenye nia ya kufanya biashara watachaguliwa.
Nipo nimehudhuria katika semina ya programu ya VIA Vijana Jiandalie Ajira. Actually ni programu nzuri kwetu vijana. Ukiangalia sasa hivi tuna wimbi kubwa la ukosefu wa ajira.
Programu hiyo inatolewa na TECC kwa kushirikiana na taasisi ya kuendeleza vijana kibiashara ya Marekani IYF, shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO, chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima TCCIA na manispaa pamoja na halmashauri za miji na wilaya. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.